Hello, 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 hello my people. Hello, hello my people. Mko aje? Hapo mko poa. Nataka kuuliza aje? Hawa mama, msijiulize nimevaa aje, mnaelewa juu ya baridi. Msijiulize nimevaa aje. Hebu niwaulize swali. Hawa mama wenye wako hapa, mara wengine wamelia, wengine wamezaa ndio wanalia kwa street, wengine ndio hao. Kwanza huyu sasa, kuna mmoja nawawekea hapa, mniambie hawa mama walikuja na ile visa yenye tulikuja nayo ya kufanya kazi kwa nyumba, ama kuna visa yao ilikuwa imeandikwa kukuja kutengeneza watoto hapa? Kwa sababu we imekuwa too much. Mnajua hii imekuwa too much jamani. Alafu kwani hawa watu hawaogopi? Alafu hawa watu si shida ziliwatoa nyumbani vile mimi zilinitoa nyumbani. Mchua mimi ni shida zilinileta. Na wewe mwenye unani watch, I think ni shida zilikuleta na ulikuja kuchange maisha. Hivi wengine walikuja kuchange sura za watoto. Mi hata sijui nianzie wapi. Anyway, acha nikuwekee hiyo video hapo, watch mpaka mwisho, alafu tutarudi tuongelee kutoka hapo. We, mimi wamama wa Saudi wameanza kunishinda. Ni juzi tu tumetoka kulia Mama Stano. Mama Stano ni huyu mwenye anasema yeye hataki kazi, yeye ni chata, yeye kazi yake ni kuchatia wasichana waende kudinywa, nini alipwe. Yeye hataki kazi, hataki kustiwa, hataki wapeleke watoto wake wapelekwe daycare, hataki. Unaona? Then Mama Stano ni kuzoea kwake. Mama Stano kuna watoto 4 nyumbani, ameachia bwana. Hapa tena amezaa 5. Sasa tunauliza atapelekea bwana hawa? Ndio niliwaambia hapa Saudi kuna mtu anaomba nitakufa lini nisifesi aibu. Juu aibu inamngoja, anaona hata ifesi akiwa hai. Anaomba tu utakufa lini. Na mkufi katika jina la Yesu. Enyewe hebu wacha niwawekee hiyo video mpaka hapo muwatch. But Mama Stano ameingiza tusichana tutoko tutoko kwa hii kazi, tumezaa kama yeye. Unajua hakuna siku kama mimi nimepotea njia naweza nikakurekebisha njia. Nataka si wote tupotee. Anyway, acha niwekee hiyo video hapo msikize. Sasa hii ndio maajabu. Wachana na Mama Stano. Hii ndio maajabu sasa. Hebu muisikize kwanza.
Tua, tua, tua.
Ni hivyo, ni hivyo. Believe me, ni hivyo. Ni hivyo venye iko hivyo, ni hivyo. 4 kids in 4 years. Ni hivyo.
Okay, so once you guys fix your story, I repeat, angalia hapa, there are 600 people watching this show right now. And I wanted to give you an opportunity to tell your story. I wanted to hear from your husband, but your husband is not giving us a straight story. It's too much happening. Patia huyo mzee nini? Wewe huko akiogithia. Patia mzee simu. Ngai mwathani, ciana ciakwa ikioga. We hera. Jehova. Patia mzee, patia mzee, patia mzee, patia mzee. Aya la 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 la. Aya macio nyondo. Haya, hithiga four kids, fuck it.
Oh, kichwa.
Patia mzee. No, patia mzee. Patia we ogithia. Onyesha we.
Anakuja.
Okay. Waluya umefikiwa leo.
Toa kichwa, kaa huko.
Anasema.
Wewe anakutaka John.
Halo.
So,
Halo.
Johnny, enda kwa ile room ulikuwa. Enda kwa place utakuwa peke yako.
Mwambie.
Wacha niambie hawa waende. Endeni, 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 endeni. What's wrong, guys? Endeni. Okay.
Mumesikia vizuri? Mumesikia vizuri? Mumesikia? Huyo ni Mluhya, ako Saudi kwa miaka 4 amezaa watoto 4. Kwa hivyo kila mwaka wamekuwa wakizaa. Alafu huyo bwana, hebu tumupigie makofi, atatoroka. Atatoroka. Wengine wangekuwa wanatoroka kitambo, lakini tunafaa kuuliza hao watoto wote ni wa huyu kijana. Na huyu kijana ni kazi gani ilimtoa Kenya? Na huyu kijana ako kwa contract ama ni kemboi? Definitely atakuwa kemboi. Atakuwa kemboi. Vijana wetu wengi wameharibu tukasitua, wamekemboi juu ya wamama.
Vijana wengi wameharibu kazi, wamekemboi juu ya wamama. Kijana unatoka kazi, ulikuja utengeneze kwenyu, unakuja hapa kimama kinakudanganya, kinakukemboisha, unakuja kuhangaika design kama hiyo. Anyway, hope umesikiza vizuri. Alafu niulize hawa watu wote wawili, kijana huyo na akili yake yote mbili, hata kama amegonjeka akili cha gonjeka. Mama na akili zake zote mbili. Sasa wameamuka wachianike hapa kwa 4TV. 4TV itawasaidia na nini? 4TV ni mtu wako Germany, ni kemboi wa Germany kama wao, anakula kutoka hapa TikTok. Mmekuja awaanike, what will you benefit? Mna benefit na nini? Nothing. Aibu tupu. Aibu tupu. Kuliko unafaa we mwanaume kaa uko na makaratasi yako, nenda embassy wakushughulikie. Na hawa watoto sijui kama utalipia ukiweze. Sijui kama utalipia ukiweze. I don't know. Anzia hapo. Mwanaume mwenyewe ni mgonjwa, kitu imemea hapa. I think mnaona. Anahitaji matibabu ya haraka. Ndio hiyo ni Kemboi na watoto 4. Mi my advice, huyu kijana kwanza jipeleke deportation, aende nyumbani akatibiwe, atashughulikia huyo bibi polepole. Bibi ndio tunafaa tukue na akili. Mwanaume akikochoa afikiriangi. Yaani mwanaume akisaa mwaga amemwaga. Huyu mwanamke yeye amekuwa tu akifungua mwaka wanazaa. Anafungua tena mwaka mwingine wanazaa. Anafungua tena mwaka mwingine wanazaa. Afikiri na hii baridi watazaa tena. We mama, kama unajua ulitoka tu Kenya tu ukiwa fresh kama mimi hivi, una kasindano ka family planning, una P3, una P4, miguuni ya nini unafungua fungua? Mimi saa ingine naangalianga hivi nashindwa. Nyi watu, kwani hamkutoka na shida Kenya? Mimi nitoka Kenya nikisema nitachange maisha, sikusema nitakuja kuchange sura za watoto. Nitakuja kuchange mazingira ya kuzalia, kuzalia Kenya, nikuje kuzalia huku. Nyinyi audacity mnatoanga wapi? Kitu inaniuma wanaitana hapo kwa 4 TV. Atawasaidia na nini sasa? After tatu mtasaidika na nini? Si tutawatch video zenyu, tutatuhate na niko sure ni ya kitambo isawachiwa. Mlisaidika mko Kenya, mko tu hapo. Acha ya nini mchianike hapo? Acha ya nini? Watu ni wakati muanze kutumia akili. Ni wakati muanze kutumia akili. Before uende kujidhalilisha, kwanza kaa chini ufikirie hii kuenda kujiposti pale kutanisaidia na nini? Unaona, ukishafikiria hii kitu iko na benefit gani, enda ukaenda ukachianike. Unaona unachianika na hata mkichangiwa huyo 4 TV anaweka namba yake na hizo pesa hawezi wapea. Kaa nakula sawa kuvi nyinyi akina nani? Platform ni yake. Use common sense bana. Tumia akili. Nyinyi wakubwa, lakini wakubwa tu kitu mmenishinda ni kuzaazaa tu. Hapo mnachekwa tu na Nelson kama muone. Anawacheka tu. Na wewe unaita bwanako, kuja kuja anakutaka. Akisa kuja mna benefitika na nini? Nothing. Hakuna kitu mtaki. Let me tell you guys. Hakuna. Guys. Mimi ile kitu nikitoka Kenya niliahidi Mwenyezi Mungu wangu. Nilikuja kazi. Anilinde. Nifanye kilicho nilete niende nyumbani. Mimi wakati nilikemboi hivi nikaweka miguu nje, bado nilimwambia Mwenyezi Mungu wangu kitu. Mungu, huku nje ni kubaya. Mambo iko huku nje ni mingi. Mungu ninakuomba, mimi mwenyewe nimejichagulia kusimama kwa ile kazi nilitoa Kenya. Mungu naomba unilindie hapo hapo. Na I think ndio hii inaendelea kufanya. Ndio hii mimi naendelea kufanya. Kuavoid hii ujinga ni haraka sana kuavoid. Tafuta kazi, nenda kazi, tulia. Mi kwanza nafika hiyo hesabu. Nyi watu wenye mmezalia hapa by the way. Mi hata kama mnasemanga sina sijui ni niko na mdomo. Niko na mdomo yes, but nawaambia ukweli. Kuna mama mwingine ako hapa na mtoto wa 10 years. Juu yeah, ako amefika 10 kwa sababu nikiwa mgeni nilikuwa naona mtoto akiwa 5. Sasa hii mimi nimefanya miaka 4 naelekea wa 5. Kwa hivyo mtoto amefika 10. Mtoto haendi shule. Hata hao mama hawaendi shule. Mara utuambia watoto wakirudi Kenya, mnataka muende wakuwe wakubwa, muwatafutie ma ID, muwatafutie ma passport, wakuje kuosha vyombo. Na hata watakuja kuosha vyombo, wakuje kufanya hizo mrasi yenye mmekuja kufanya mkazaa, mkawazaa. Aibu iliyoje wa mama kama nyinyi, wakati mnarudi Kenya mlikuja kutafuta, mnarudi na watoto. Aibu aje wenye mlikuwa mmeachia mabwana zenyu watoto. Umekuja hapo umeshindwa kujichunga.
Umezaa tena na kijana mwingine hapa. Sasa ukitoka hapa unaelekea wapi na hao watoto? Unaelekea kwa kina kijana, unaelekea kwa baba watoto wako mwenye umeachia watu wa baba watoto wengine huku Kenya. Ni nini mnajitaliliza wa mama? Na ukiangalia kuna mama mdogo, mimi sijaona msichana lika yangu amezaa Saudi. Sijaona. Nimeona tu wazee, na ni wazee wako na mandoa, waliacha watoto kwa mabwana zao, waliacha watoto kwa mother in law. Hata kama umeacha mtoto kwenyu, ni aibu gani unampea mamako kwa kijiji? Ni aibu gani unampea mamako kwa kijiji? Eh? Msichana wake ni umaraya tu. Msichana wake ni umaraya tu. Hiyo ni aibu gani? Mimi sijui mnakuanga mtandao gani. We have the red. Alikuwa anaitwa Margaret. Margaret alikufanga mtoto. Margaret alikufa na alikuwa na mtoto wa miaka 30. Sasa mtoto amefika 14 years, 13 years. Margaret alikufa, mkatuweka kwa group. Tukachanga, tukateremsha maiti ikafika nyumbani. Mtoto akabaki nyuma. Wakati mtoto alibaki nyuma, ile grupu yenye tulikuwa tunachangia, mlikuwa mmepanga tuchange mtoto apitishwe embassy apelekwe nyumbani. Family ya Magi ilifuruga hiyo grupu, ikafuruga hiyo grupu, ikafuruga hiyo grupu, mtoto sasa amebaki hapa. Mtoto sasa amebaki Saudi. Hivyo ndivyo mnataka? Hivyo ndivyo unataka uzae wakati mnazaa mnajuanga kuna kifo ya kesho. Hivi unajua ukifunga macho hao watoto utawaachia nani hapa? Hivi wewe ukirandaranda ukiona hawa machokora wa huku design wamepitia, unafaa mtu kuacha mtoto wako akuwe chokora huku? Huku mtoto wako ndiye atakuwa chokora. Hakuwa anatumika kuua na kufanya vitu za ajabu ajabu. Hivi ndivyo unataka? Hata roho yako ukikufa itapumzika kweli? Iwezi pumzika. Wamama, kwa nini mnafanya vitu zenye hazina adabu? Kwa nini hamjifikiri? Kwa nini hamuonei watoto wenyu huruma? Kwa nini hamuonei kizazi chenyu huruma? Mbona mkionei huruma? Mbona muonei watoto wenyu wenye wako Kenya huruma? Watoto wenyu wako Kenya, mbona muonei huruma? Sasa wacha ufunge macho, kifo iko. Sasa ngoja ufunge macho. Hata mamaka anashindwa ni nini analilia huko airport, ni mwili yako, ni watoto umezaa huku. Yaani hata ujulilie nini uache nini? Na ukiwakuta hapa kwa grupu wakijipiga kifua. Ukijikuta hapa wakijipiga kifua. Mnajipiganga kifua mchana usiku tunajua mrali. Usiku wa mrarangi, stress inawapiga, lakini mkijipiga hapo kifua kwa magrupu, mtu mjinga na yeye anasema ah, hata mimi nitasafira. Wewe kitakuramba. Utaishi kuteseka miaka yote, akili yako itawahi tulia. Mimi mwangalie hivi nashangaa nashindwa. Kwani hawa watu si shida ziliwatoa Kenya? Mimi shida nimeipitia Kenya na watoto wangu. Shida nimepitia Kenya na watoto wangu mimi. Sioni kama kuna mwanaume anaweza amini aniwekee ujinga hapa kwa masikio yangu na niusikie. Yes, nitampea mwanaume asikie aweke ujinga zake, aweke amalize. Lakini lazima nitafikiria hizi vitu huyu mtu ananiambia, hii ni ng'ombe, hii ni upusi. Hakuna kitu ya ukweli hapa. Siku zote mwanaume ananga hasara. Mimi najifunza kupitia babangu. Babangu katuzaa sisi, mamangu kakufa, babangu kaoa. Babangu hakuwa na hasara. Kitu alikuwa anataka alikuwa anapata. Wenye tunaumia ni sisi. Babangu bora apewe. Ni nini ingine? Mimi najifunza kutoka kwa babangu. Mimi mfano ya wanaume wabaya na wanaume wasiojali natoa kwa babangu. Na utoa kwa babangu. Sasa ni kuna vile naweza jikuta tu mimi niko tu napanua tu nazaa tu nazaa tu kama mjinga. Siwezi. Siwezi. Kwanza kama kuna kitu siwezi ni kutoka hapa kama Stella. Eh? Na kwenda nyumbani na mtoto si 1 2 3. Ni gharama. Hizo gharama si hivi hivi. Sio kijana wa mtu ni mgonjwa. Na ukimwangalia ni kijana mdogo, si mtu mkubwa, ni kijana mdogo. Sasa mmejiita hapa mkuja mtianike kwa 40, msaidike na nini? Anyway, I gonna follow up nione kama mlisaidika. Of which I'm sure 100% hakuna kitu mtasaidika nayo. Sisi tumeview, tumepata viewers, tumepata content and nothing.
Hakuna kitu kitaendelea. Hivyo ndivyo kumeenda. Mimi my advice tu, kama wewe umekemboi, funga mguu sweetie. Na kama ni lazima hizo nyege zako zinakupigia simu kila asubuhi, tumia mipira, tumia hizo madawa, zipo P2, P3, P4 and P9, tumia. Yaani mnajitaliliza, mnajitaliliza. Ndio nasikia mtu anasema hii siogopi mtu, naogopa Mungu. Unaogopa Mungu? Hizo zenye unafanya ni nzuri kwa Mungu? Kuzaza uache hapa watoto wakiteseka.
Umesikia? Sitaki Wakenya wachange na sitaki msaada yoyote. Kitu moja tu nataka uniguarantee. My home is very big, alhamdulillah. Hautalipa nyumba. Sawa. Nataka ukikaa hapo ukae nikaa uko nyumbani. Nitakupatia room yako na watoto wako. I will also offer to buy you vitu zenye ni end use yenye utaweza jisaidia. Hata ni wadogo. I will try kama tuwapeleka daycare, then we uende hata ujifanyie kazi zingine, shughuli zingine. But nyumba nayo nitakupatia. Room yako peke yako. Na mimi sitakaa kwa hiyo room. I have different places.
Mm.
So ni wewe utajimanage. Ni unigarantii tu hautaleta hao watoto kwa street tena. Juu sitaki nikuchukue nikupeleke tena kesho yako ukuje hapa kwa street. It's very bad.
Unaona, tumeongea na kiongozi, hiyo ndo vitu yenye tumetoka kukataza hapa. Tukaambia kiongozi tumetaka tusaidie tupate nyumba mwezi mmoja.
Auntie, can you come? I come here.
Tukamwambia, akatuambia kama mtakubali kuchukuliwa, tukamwambia hatutaki kuchukuliwa kwa sababu yenye tuliona huko ilitosha, na tumemwambia vizuri, kama mtatusaidia tupate nyumba, sio eti tuende tena kwa mtu.
Hamwendi kwa mtu.
Hivyo ndio sisi tumemwambia hapa.
I rent houses for people. Of course, ni kama mkichangiwa pesa, si bado mnaenda kutafutiwa room.
Sasa hivyo ndo venye sisi tulikuwa tunataka tutafutiwe tu nyumba, lakini kuchukuliwa hatukuwa tumetaka hiyo, kwa sababu yenye sisi tumeona imetosha.
Yes. So mimi naenda kuwapatia room moja. Uko na mtoto pia wewe?
Eh,
Nitawapatia room moja. Siwezi wa guarantee ati nitawapatia nyinyi wawili kila mtu room yake.
mm,
Room moja si inawatosha?
mm.
Kwa vila vile iko hii room ya nje. Sasa huwa mnafanya aje mambo yenu?
Kitu yenye tulikuwa tumeomba room, sisi ni watu ni machata. Unajua hakuna kitu ya kuficha ficha, ni heri tuseme ukweli.
Haina shida.
Vile tuko hivi, hatuwezi peleka watoto daycare. Sisi ni machatas, tuna wasichana.
Okay.
Kama tungepata room tuna chat, tunaleta wasichana wanakunywa, hivyo ndo venye tuwa tunafanya. Kozi hao watoto siwezi kudanganya nitawapeleka daycare na daycare venye imechafuka hivyo wanaua watoto watu. Siwezi peleka mtoto daycare. Sisi ni chatas, ni kukaa tuna chat na tafuta pesa vile nimefanya. Ndio sababu tulikuwa tumeomba watusaidie kama tunaweza pata pesa na tuchukue room na vitu tujue venye tutasonga mbele.
So how do you chat? Unaenda kwa location kuchat na wasichana na watoto ama unatafutanga msichana wa kazi anakaa?
Ni mimi Konje, nimeshukuru sana kwa support yenu. Nimesaidika, niko hapa hivi, natarajia kwenda kazi. Nimeshukuru sana kwa support yenu, asanteni sana nyinyi wote wenye mmeweza kunisaidia, ninashukuru sana. Mungu awazidishie, ninashukuru sana.